Friday ndio hiyo, eh? This is TTTT. Zinakwanga T ngapi wazee? Miuji za kwanza tatu ama ni nne. Ukiona leo tumeng'ara, it's a special tribute to DeMathew.
Yeah, umesema unajua TT zile tu ya giza TTT.
Okay, ni sawa. We cheki, memo ilikuwa rahisi.
Tunajua sio hiyo alikuwa anasema. Tunajua sio alikuwa akisema, but to assume tu, tumsaidie tu.
Memo ilikuwa rahisi, ni tribute ya DeMathew. Vaa cowboy. Sasa wewe umevaa hizi vitu za panda na figa, si unavaa?
By the way, Mato, what is this?
Si sa as in
Ndio maana vijana mkiambiwa mpange kitu, there is nothing you can plan successfully. Hii ni nini?
kwani hii ni venye tu imekaliwa koma 3, as in
And you know,
Hapana.
ili
Mpaka amepiga kofia pasi ikakuwa straight.
Huu ni cowboy wa grade.
as in sa si unajua tu bora kuna we cheki we unafaa hapa ndio point unafaa kuingia ukinitetea.
Wewe hamwezi mtafutia kofia. Lazima tu balance.
Naweza penda kukutetea lakini nashindwa.
Shika hii, shika hii. Shika hii.
Bro, vaa hiyo kofia.
Tuangushe, vaa hiyo.
Saidika.
And you know what's strange, Butita? Kila mmoja wetu ni kama alipata hii memo vitofauti. Mimi mugithi yangu imeingia sawa. Hapa tuko na cowboy, Mr. Nini.
Unajua sisi wote tuliambiwa tutafute. Njugush aliambiwa vaa tu zile zako.
Wewe ukaenda kuua sungura kadhaa. Sasa wewe umeua sungura kadhaa, umechukua kamba ya watu wa Arsenal wasijinyonge.
By the way, Butita,
Alafu hii si ni ya baisikeli.
how many animals wali have kukufa ndio upate hii outfit?
Wewe ndio unajua ni ya baiskeli.
My friend.
Hapana. Hii kitu ukiangalia ni imported.
Hai.
Eh?
Ni mtumba zilivyoimportiwa zote. Ni nini wewe? Ah.
Unajua bora imeingia ndege, imetoka Mombasa ikakuja Nairobi, anasema imported.
Hiyo ni important.
Wacha tuanze show wewe. Ni nini baya? Mtanilemea lemea hapa nini? Leo mimi ndio mdosi hapa, naweza kutoa? Unaweza enda home? Eh?
Funny thing ni mtu akikuja hapo kutoana watu waende nyumbani, wewe ndio wa kwanza unaenda nyumbani.
Okay, sawa. Wazee tuanze show wazee. Welcome to TTT. It has been a busy week. Vitu zime happen. Eh? MKU chairman brags about his wealth. Kweli wanyonge hawana haki? Eh? CBK tells parents to give kids new notes. Watoi waende chuo na noti mpya. Roho safi. Matiang'i on census. Matiang'i kuna vile amesema baa zote zifungwe on Saturday ndio watu wakahesabiwe. Lakini Wakenya wanazusha. Kenyan man jailed for stealing 55 million. Ni jewelry, sio do. Wase. Kebs wali release rotten ginger kwa market.
Sifanye hivi, anza by kuambia Njugush ginger ni nini kwa Kiswahili.
Oh.
As in, si kwa ubaya.
Kocha.
Juu amechora blank. Mwambie tu, mwambie tu.
Njugush. Chinja si unajua kuchinja, si ndio? Alafu kuna ginger ile ya, alafu kuna ile ya Uganda, si ndio?
Na sio ile tao ya Uganda.
Alafu kuna ingine ya kitungu ni
Sorry, I am sorry.
Nilikwambia uko busy.
oh.
I am sorry. Kumbe hata ni yeye.
Niliwaambia huyu mtu ako vibaya. Yeye ndiye anafaa kuexplainiwa. Sasa ndio ameget kile kine.
Ah, we. Kwani ginger sio kitunguu saumu?
Bro, uko kwa giza.
Hapana.
Uko kwa
Hiyo ni garlic.
Tangawizi.
Hiyo ni tangawizi bwana.
Oh. Kwani ginger ni nini?
Eish. Brother pole. Njugush.
Enda Uganda wanaweza kuambia ginger ni nini. Now
Fanya hivi, uingie kwa hii kiti.
Ngoja. Okay. Okay, ginger ni nini kwa Kiswahili?
ginger ni tangawizi.
Tangawizi, stony.
Yeah.
Yeah.
Ah.
Stony, hujaiona stony?
Ginger.
Tangawizi si tangawizi.
Ai.
Lakini it's so funny because when ginger imefika point ya kukua rotten, mimi sijaiona ginger.
Imported 23,000 tons of what was
By the way, si uongo.
By the way, kuna vitu haziozangi.
Sijaiona ginger imeoza.
Venye ukuwa ngumu.
Ni kama pilipili kuharibika.
Kiasi itaoza. Ginger inaendeleaga, unapata imekaa ngumu.
data the consignment.
Sasa ginger imekuwa rotten.
Ginger hadi waza kumea.
Samples for testing.
Manze inaanza kureproduce.
Statements showed ginger was meant
Sasa ukiona ginger imekuwa rotten, I think
Ni kubaya.
processing and the extraction.
tuko vizi. Ni vitu gani hizo zingine ziko nje ziko vizi?
Na kwanza ilikuwa imetoka Vietnam.
Ai. Lakini unajua sijashtuka. As in, sijashtuka vitu kama hizi zina happen kwa ports zetu za Kenya, cause tumeishi tukisema vitu zinakuja mbaya, zinalengwa, but kitu moja unijaz ni ati hata wenye waliachilia mahindi zile zilikuwa mbaya, inaua kila mtu.
Yeah. Yeah.
Wale waliachilia hata hao wanapatwa nayo.
Na wenye wanaiuzia. Yes.
So mnataka tukufe na ginger sasa?
Alafu sasa unajua kitu shocking ni ati ilipitia test, yani ilireleasiwa.
Na wakasema si poa.
Si ati ilipita tu, unaona?
Yes.
Wakasema si poa.
Waka-approve si poa.
Lakini watu wa port wakasema
Wakasema ai.
Me, I think hizo vitu zikiletwa kwa port zisikae sana port juu kaina ka
We.
Hiyo kulia break hapo.
Bro, tulia kabisa, tulia kabisa.
Hiyo kulia break hapo tu.
But mimi you know what's funny, eh? Mato. Kitu inani amaze ni imagine watu wengi hutumianga ginger kama dawa. Like hakuna mtu amka tu vizuri tu anaenda kununua ginger aikule na roho safi.
Oh, inakuanga dawa ya homa. Oh, inafaa kwa kitu unaweza kula tu.
So imagine unaenda kukula ginger kama dawa, alafu unapata ginger yenyewe ime expire. Sasa tena unajipatia mavitu zingine haukuwa nazo.
So inafaa sasa hii ya soko inafaa pia kwa expiry date ama.
Maugonjwa ingine. Ai, unajua kuna venye ukiangalia hivi unajua iko poa.
Sasa unajua pia labda hiyo ni pack.
As
Yeah.
Ai.
in,
Ni sawa, tushakubali si uletewa kitu inapita test zote inaingia kwa market.
my friend.
Unajipata vitu inaweza kwa
Tushakubali wa Kenya sisi ni wajinja.
Lakini kusema ukweli, juu mnataka juu ya test. Sisi wote tulipita test zote na sisi zote ni bure.
We are living example ya test out.
Bure, bure as in we come free of charge. Yeah.
Sasa si mkipigana na jinja hapa, kuna msee alikuwa arrested.
Yeah.
Ngoja, kuna mtu amesema hapa ati Butita pia yeye amekaa akaiva. Sasa unajua mandizi ikiiva inakuwa black. Ah, sorry, ah, sorry.
Leo Njugush, leo tuko vijana peke yetu,
Cheki bro.
Sawa, sawa,
mambo za wanaume kuiva.
Leo.
sawa. Sawa, tuendelee.
Bro, okay ni sawa.
Sawa. I'm sorry, Mr. Host.
Hey.
Saju wewe ndo una kierere sana. Acha nikupigie story ya msee. Kuna Mkenya alipatikana kwa airport ya Thailand. He had swallowed 16 capsules of cocaine.
What?
Ndiye azipitishe tu. Yaani hiyo ndio vitu watu wanafanya huku nje saa hii. 68 capsules.
Huyu first of all, huyu akijaribu hiyo kitu hawezi tembea.
Anaitwa
Hata kama mtu wako 50 week 8 weeks.
wewe ukimeza capsule unaweza kaa uko na ball. Ukimeza kaa imesimama.
Kuna placement agencies zenye zinatafuta watu kama hao. Ukiiona kama hiyo kwa list, kataa.
But now let's be serious.
It was like 1200 grams
I think
What?
ndani yake.
hiyo ni kama 1 kg na 200.
Hiyo ni 1.2 kg.
Hiyo ni kuifanya tu ikuwe kubwa. However, man, sijui tuseme ni kukosa ajira, because ukiuliza mseka huyo atasema ni nini. I don't know what it is, but the risk at which the length at which wase wana will kutake risks, I think it's too far to just make money, because yake ni do ende arudi afanye hivyo. And huyo story yake imeisha hivyo.
Na ni dangerous pia kibastia ndani.
Hiyo kitu kikubastia kwa tumbo for example.
That's usually the first concern.
Na kubastia kaa bombom.
Eh. Lakini si unajua
Alafu una balance.
kuna wale wa kumeza
Lakini kuna kazi zingine.
Yeah.
na kuna wale mahali inafaa kutokea ikimezwa, kuna wale huanzia huko. Wanaona hiyo safari
Oh, reverse call.
Oh.
inaweza kuwa safari ndefu
Oh, reverse call.
Reverse ingestion.
sana.
Oh.
No, so haina haja ya ianzie kwa kichwa.
Iweke kwa final destination.
Tuweke bus, iko standby tu, iko tu hivi ready, nimefika Thailand.
Mimi naweza taka kujua amuoni kama kuna kuangana, okay, unafikaje mpaka Thailand? Umepita check ngapi? Ama inakwanga tu ni inside job imeenda vibaya?
Unajua Okam ni msee ametoka Niger, msee wa Nigeria.
Ni Mkenya bro.
Ni Mnigeria.
Ni a Kenyan drug smuggler.
Ni Mkenya.
Lakini unajua siku hizi wa Nigeria pia ni wetu.
Ay, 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 ay.
Yeah, maybe ametoka Roysambu.
Oh, hapa Roysa, by the way.
Akikuja hapa akae Roysa siku zake wiki mbili.
Kuna kitu Butita umesema.
Yeah.
Hiyo ni inside job. Ah, so, but
Hey, noma.
Inside job.
It's an inside joke.
Njugush, watu waking'ang'ana kutafuta pesa hivi, CBK pia imeweka alert by the mato. CBK, it's not, I don't know if it's a warning or it's a directive that parents will give kids new generation notes. Hii story ya kupatia mtoto do mzee, anaenda anaweka ina expire kaa bado ako nayo.
Unajua watu hiyo wanarudi shule September.
We ndio mnamtoi kwa hii panel. Yeah, oh, we pia, oh, wazazi waongee.
Bro, wewe ndio sio mzazi kwa hii panel.
Oh, okay, sawa.
Nilikwambia wewe ndiye kuwa kwanza kutolewa hapa. Ukiulizwa nani hafai kwa wewe, nani mtoto wewe.
But niko na utoto, so at least kuna hiyo element.
Ah, sawa.
Ay, ay, ay.
Now
Okay. Tusijichoche ati watoto wetu wako tayari kwenda shule. Haina haja.
Oh.
hata sisi tuko hapo karibu, tuko next door, Butita.
Shule za chekechea.
Tumeanza tu juzi.
Hata sisi bado wazazi tunaomba watupe pesa mpya.
Lakini ni directive poa ama?
But it's a good concern by the way, cause kuna najua ka especially ka ukipewa pesa ya fare, kuna ile pesa wewe uficha kwa layers ka 19 za sanduku ndio hakikishe usiibiwe, na hata kikiumanaje fare ya kurudi nyumbani
Yeah. Yeah.
Iko.
uko nayo. So kama utapata ni ile thao ya
Oh, ulikuwa na discipline.
Yeah.
mzee alafu unaenda kulipa nao matatu, ai, kimeumana.
And then I think also Kenya shida yetu haikwangi laws, ni implementation.
Una imagine mzazi akiimplement hiyo rule, anaambiwa ati sasa patia mtu hii nini, mtu yeye anamwambia, "But daddy, mliambiwa mtupe pesa mpya." Ah, nisaidie hiyo mzee nikupe mpya.
Ah, nani wacha?
Nisaidie hiyo mzee.
Lakini je, mlikuwa na discipline. Wewe ulikuwa unafikisha pocket money mpaka siku ya kufunga.
Hapa nilikuwa tricky because kwanza hata ya kuenda umepatiwa macoins juu yake. Unahesabiwa, unaongezewa coins. Sasa hata hakuna hiyo new generation notes. Ulishatumia ukienda Thika. Hizo zingine ni macoins na kuomba. Sasa wewe unategemea wale wanapatiwa new generation. Alafu umekaa hapo unasikia mtu ati babangu manzi atafanya niibiwe. Amemwachia 3500. Taslim.
Sasa hiyo ni cartel shule.
The longest pocket money yako ishaikaa chuo?
Wa.
Ni?
Mimi I think haikuwahi pita 1.5 weeks.
1.5 week.
1.5 weeks.
Honestly, mimi ilikuwa inapita like the whole semester, lakini naenda nayo napatia bazaar.
Haikuwahi pita.
Na hiyo ni fare ya kurudi nyumbani.
Bas.
Fare kurudi inawekewa.
Sasa eri wewe unapatia bazaar. Sisi pesa ilikuwa inatumwa directly kwa bazaar.
Oh, so
Sipatiwi nienda nayo. Unaambiwa wenda shule tutatumia bazaar pesa.
ukienda kwa baza unaenda nikaa una apply loan na nido yako.
Manze, mnapiga line.
Ati ningeomba pesa ya mandazi.
Sisi once when we were in school, kuna jamaa si venye watu smuggle phone and then mnacall wazazi. Akapigia paro ati unitumie kitu kuko pabaya. Mzazi akamuuliza, "Ni wewe nilikuwa karibu kukupigia nikwambie ututumie kitu."
Ni kubaya.
Nimepata message ya meeting na hata fare ya kukuja sina.
Sina.
Ngoja, nyinyi mlikuwa mnabeba simu shule kupigia wazazi?
No, mwalimu kwanza akiona ati nasema tulikuwa na shule
Ah, so fungua tu roho, fungua.
Sisi tulikuwa tunabeba simu shule kupigia customer care na kukatiana usiku.
Oh, hao walikuwa wanaitumia. Je, mlikuwa mnaitumia for the wrong reason. Lakini
Nyinyi mlikuwa disciplined.
Eh?
mi actually simu, mi sikuwahi kuwa na simu chuo. Tulikuwa tuna flash wengi. Sasa mzazi akipiga mjui ni mzazi wa nani. Unapata ni mama unaitwa nani? Anasema jina, kumbe mnashare jina same na mama ya mtu pia.
Ilikuwa
So unaona by the time mnatafuta huyo msee, time ya kurudi class ishafika.
Umenikumbusha there was a story ya jamaa amepigia nini ati ni aje mam nipigie. Mama akamuuliza ni nani? Akasema ni Timo nipigie. Timo mgani?
Ai, ai.
Oh, timu gani? Oh, anajua timu, oh, anajua timu wengi.
Sisi ilikuwa
Sasa
kujaribu kucircumvent hiyo yetu ilikuwa simu moja, sim cards za kila mtu mwingine.
Before your mother.
So unapiga na sim card yako mzazi wako, na lazima apige hiyo time.
Ay, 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 ay.
Akikosa kupiga hiyo time, dakika zako 5 zimeisha, sim card next
Sim card next imeingia.
Lakini I think hata kama ni new generation, ikuwe ni new generation juu kuna mzazi atasikia hivyo, si ni new generation, shika 50 bob, si ni new generation.
inaingia.
Yeah.
Oh,
Shika so.
Kama mpya.
no, new generation iko na value.
So hata kama hiyo directive, hiyo directive.
Ati kathao ni old generation, lakini shika ka 500 ka new generation.
Yote. Sawa, wase, tuendeni break pia mtaongea sana. We'll be right back after the break. Leo ni Boys Club, so bado kuna opening. Kama welcome back, you're watching TTTT. We are back. Poleni wase, sikuwa introduce, sikuwa najua mja work hard sana, watu hawajui. Mi unajua nilikuwa najua tu tukirudi hivi watanijua. So this is Martin Githinji, award winning actor, director. Gani nimesahau?
Baba ya watu.
Ah, juu unaonwa nyumbani. That one is a Njugush, a struggling Kenyan.
Struggle yake namlipa. Wewe sema tu struggling.
Struggle yake namlipa.
Struggle yake namlipa.
I am a struggling artist.
Wakenya wanakulipa kuteseka.
You know, ninaweza taka kujua Njugush waambiaje watu ushago ati he is successful?
And a parent.
Because wanataka kuona umenona.
Ati wanamuulizanga unafanyanga nini Nairobi, anasikiza. Unaona simu? Unaona hiyo kamera ya simu?
But ukweli ni bro, as in umehustle, we are proud of you, okay?
Good stuff.
We are proud of you.
Proud of you. Is
Hapana bwana, ngoja.
We are proud of you. We are proud of you.
Ngoja.
We are proud of you. We are proud of you.
Ngoja.
Proud of you.
Hapana bwana, huyu mtu analeta.
Proud of you.
Tuendelee next.
And is a family man for those who don't know.
Ya, juu naona nyumbani.
Yeye na mke wake, couple la biashara. Aha. So moving on swiftly.
Nice one.
Nick Kwach, actor, director, nini ingine sijasema?
Yeah.
Creative writer
Parent.
and a parent.
Parent.
Hiyo ndio ungeanza.
Tafuta zingine tuongeze ongeze hapo.
Hiyo ndio muhimu.
Ehe. Sasa kuna mtu alijipatia title ingine, Mkenya. Huyu jamaa aliiba jewelry worth 55 million in United Kingdom. He was jailed for 15 years after he pleaded guilty to the offense.
Unajua jamaa, kwanza acha tuseme tu huyo jamaa anaitwa Okumu.
Ehe.
Mato, mato.
Wacha tuseme tu. No, jina yake ni Okumu.
Yes.
Ngoja.
Okay? Jamaa anaitwa Okumu. Ni
Yes.
Ehe.
story nimeona, nimesikia.
It's true.
Huyo jamaa alitoka jela 2014.
Yeah.
Alikuwa amekaa miaka 13.
Alitoka jela 2014. Sasa tuko 2019.
2019.
Hata nyinyi mlikuwa mna expect afanye nini ingine?
Anarudi third semester.
Oh.
Ametoka long holiday.
Ah, yeye alikuwa ameenda long holiday. So wase walimtuma, lazima arudishe vitu alitumwa.
Alikuwa afanye nini ingine? Bwana.
Na good.
Alafu hizo vitu waliiba, I think walipata 50% peke yake.
Hizo zingine zishapigwa bei.
Bas.
Nilikuwa nasikia hata Inda kuna watu huachiliwa rumande na watu wanajua anarudi. So hata wanamtuma na masalamu nini
Anaenda na
Lakini huyu jamaa angekuwa anaitwa Kimani, hiyo 50% ilipatikana, ingepatikana.
Butita. 50 plus 1.
Haingepatikana hata kidogo.
Ingekuwa plus one.
Hakuna hata kidogo ingebaki.
Lakini wewe unaonaje?
Lakini at least for another time, also Kenyans are known for grabbing gold out there. To con them up again. Tuko na gold and silver.
gold ni zetu. Huyu alichukua zote. 1 2 3 mtu mmoja.
Mtu mmoja 55 million.
But I think for me it's a sad thing, but at the same time I think ni kitu tunafaaga kuwa tukifanya. Umesikia huyu jamaa amekuwa akifungwa. Sisi hapa mtu anaiba kidogo, anaonwa Friday anafungiwa, Monday anaachiliwa, kazi inaendelea. Kidogo kidogo tunakaa mwingine anashikwa hapa.
Ni really?
So kama ingekuwa hivyo, we ukishikwa we kwa ndani. Juu wengine we cannot, hatuwezi resist kuiba. Unaona mali ya umma, unasikia hii siwezi acha.
Iko kwa damu.
Ushaiona mtu ameiba mpaka sasa jina hauwezi patia property jina yako, unapatia Kimani Timothy, Timothy Kimani, Ndegwa Timothy Kimani, juu wameiba. Sasa kama hao hizo time zote umeiba, wafungiwe.
Yeah.
Wafungiwe.
Tutasonga mbele.
Hiyo ni example ya watu
Yeah, ikuwe onyo kwa watu kama hao na wenye tabia kama hizo.
Lakini ni mnaonaje?
I think basi sisi pia watu wetu si tuwapelekenge huko nje waende like all Kenyans tukue declared foreigners.
Oh, so tupeleke politicians.
Ndio nikiibiwa na politician ameibia mu Uganda, ashikwe kama mtu ameibia mali ya Muganda.
Lakini mnaonaje Martin, story ya Mkenya ameiba, ukiangalia hizo blog international zina push sana hiyo story.
Yeah.
But zile story zetu poa. Do you think international media ikipata kitu negative yetu ndio inangaranga nayo kushinda?
Kwani sisi wenyewe tu, sisi kivyetu, kwani si push good news more than bad news?
No.
No, it's the bad news or the
Hapa hivi.
Yes.
negative news. Hiyo ndio news. Hii ingine ni normal life.
Yeah. Yeah.
That's what you cannot be told good job for waking up in the morning and going to work.
Yeah.
But
That kama hivyo ndivyo unafaa kufanya, hivyo ndivyo unafaa
Yeah.
okay, make me understand.
kufanya.
Good news is no news.
No, make me understand.
Yeah.
Ni saa 1 niko kwa TV.
Yes.
Niambie good news.
Mtazamaji, leo kuna kijana aliyepatikana akipiga meno mswaki
Na meno yake ni safi kuruka.
bila shaka sasa tunapoongea
Tukiendelea hivyo, kuna mwalimu amesaidia mwanafunzi katika kaunti ya no.
it will not happen like that.
I think tuko addicted na bad news sana.
Kuna good news moja. Hii ni ka video niliona kwa mtandao. Kivyangu mimi naweza ona ni good news.
Yeah.
Kuna politician wa Niger alienda for further treatment Germany. Wa Niger wa Germany wakampata, wakamwambia, "My friend, go back and jenga hospitals.
I saw you share it. Yes, we also want them.
You also want.
Yeah.
So tukufe pamoja ama urudi huko
Ama tu.
Urudi huko.
Yes.
tu utengeneze hospitali na ile pesa yenye umeiba yetu."
But later they treated him. Later they treated him badly.
So walimtreat bado.
Wali mistreat.
So
Yeah.
Yani you couldn't wait to give us that joke. You are being impatient.
niko hivi, si umalize auaje?
Being impatient.
Unajua sisi wa Kenya there's some good news.
So at least for every bad news that goes out there, tukwange pia na good news.
Good news. Unajua hiyo iko na mix ya good.
Also, our president himself admitted kwanza when he was abroad. There was a time he went to America and he was talking to Kenyans in America akiwaambia ati kwanza hapo kwa kuiba wa Kenya tunajulikana sana. Yeah, and it was all over.
Watu wakacheka.
Yeah. And Kenyans, we have so much bad news going around that you find good news in bad news. Like sahi mtu atasikia hiyo gold jamaa ameiba alafu anasema, ah, lakini huyo jamaa angepenya na hiyo gold.
Ingekuwa
Unajua venye maisha ya familia yake ingechange.
Actually, naturally,
Ama ningekuwa yeye, ningekuwa yeye.
Yes,
that's not a Kenyan thing. Waafrika wote.
Yeah.
Hata movie ya Wezi versus FBI, tunakuanga side ya Wezi.
Hawezi.
Apparently the reason is because tuliibiwa sana, zikaenda
As in,
Tukazoea.
zikajenga nchi zingine, so sasa tunataka kureclaim.
Yes.
Oh, na reclaim.
Tuna catch up.
Yes.
Ai, sawa.
Kazi mingi sana, playing catch up.
Lakini bado unaweza hustle tu ujenge pesa, ukuwe na pesa yako mpaka ufanye kitu chairman wa MKU alifanya.
True.
Do you know what he did? Okay, sometimes ago he went to ask for a job kwa building fulani, job ya lecturer nini, wakamwambia hapa hivi kuna vile hakuna majob. Sasa alienda akabuy hiyo building after ku make dough. Ni yake sasa.
Boss moves.
Si umse mazee.
Boss moves.
Hats off, Ben. Hats off, Ben. Ai.
Eh?
Ai.
Do you Imagine ati umekosa, umemiss flight, alafu unarudi una buy airport na flight zote ziko ndani.
Unajua hapo nini inabadilika? House girl uko naye kwa nyumba, unamtreat vibaya, unamtreat vibaya. Landlord anamuoa. Sasa ni kuelewana juu sasa hii. Sasa kinageukana. However,
Sasa anakuambia niende ulipe nyumba ama ufue.
ila anakuja 25th.
Ati
Anakuja unafikiria kama utalipa.
anaanza kukuambia hapa sisi ulipa nini half monthly. Lazima ulipe by 15.
Manzi.
But Njugush, hata we place ulikuwa unakopa nyanya, najua sasa unaweza buy hiyo kibanda.
Now there is a story. There's a story, it's actually a sad story.
Ehe.
Mtalia after nimemaliza.
Okay, wacha tujaribu.
There's a guy alienda opposite Lang'ata KWS pale.
Yeah.
Kauliza job ya manager pale Lang'ata Cemetery. Wakamnyima. Walirudi juzi wakanunua land. Jamaa aligonjeka akaitwa, akanunua land.
Sasa as in Timo.
Bro,
It's a sad story, sijui kwa
Timo.
we
nini.
Timo.
tuko the same page kweli?
It's a sad story.
Timo. Hizo ni gani sasa?
Ngoja.
Hizo ni gani sasa?
It's a sad story. We should not be laughing.
Hizo ni gani sasa?
Jamaa, it's a sad story.
It's a sad story.
It's really.
Lakini intention zako si sad.
But also, if you look at the side of the guy who refused him the job, maybe by the time he was asking for the job, he was not yet qualified. You know, sometimes when you are from the victim side of the story, you never really get to appreciate the other side of the story. Because labda, mtu, I'm sure all of us here have been asked for an opportunity with someone who at the time they were asking for that opportunity, it was not yet time. And ukam turn down for one reason or another, maybe your job haikukuwa legit, or maybe what he was asking for was too much. You don't know the details. And then now they later become successful. It doesn't mean that what you did ilikuwa mbaya, ati ulifaa yeah, ilikuwa tu si time yake.
Ilikuwa tu si time yako. Alafu pia unaweza pata huyu msee alishapigwa transfer hapo.
Yeah, huo mwenye roho mbaya.
Hata na mimi najua hata mademu wamekataa maboy alafu wanakuja
Tuwanunue. Nini unaelekea wapi wewe?
Si huko nilikuwa nikienda.
Sio huko.
Sio huko nilikuwa nikienda, hata nimeachana na hiyo joke.
Do you imagine number one ako na ex?
Acha ishie hapo. Eh?
Our own president, si kuna kamsichana kalimkataa kakiwa saizi hakuna mtu hana ex.
Kila mtu ako na ex. Yaani ndio jua kila mtu ako na ex, huyu jamaa ako na ex.
Kwanza president ako na ex wengi, ako na ni ex minister, si ndio? Si ni ex minister of finance.
Na ex member of parliament Gatundu.
We'll be right back after the break.
Excuse us.
This is the X edition. TTT will be right. We are back. #TTTT. Unaweza tu tweet hapo @EddyButita at unaulizwa at yako at
Unakuanga aje bro? Unakuanga aje?
Oh, unakuwaga aje?
Unakuanga aje?
Oh jamaa, yani unatupata tu tuko hapa hivi tu tuna text mabe alafu wewe uko hapo tu T T T T T T T T
Ati at T T T T T. Ni nini bro?
Okay, sawa. @NickKwach.
Yes.
At
At Blessed Njugush.
at Daddy Mato
welcome back. Tuko hapa na wazazi.
Do you know kwanza kuna mtu
Baba tu ngoja. Hii usiwache nikose kusema.
yeah.
Baba Tuki,
Marcus
baba
Skylar
okay, sawa.
and Baba Zero.
Baba Black Sheep.
Do you know kwanza kuna mtu
Baba Black.
Baba Black Sheep inatoka.
Aki sorry, hiyo hata ime
on Twitter amesema ati Butita, this is such a strange way of proving you are the goat.
Hii ni mapema. Iman Mkare hii.
Hey.
ni amecheza kama yeye.
Kiatu inaitwa Ngoloba.
Mapema.
Mapema. Very fast.
Ay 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 ay.
Very fast.
Peka.
Ati Baba Black Sheep.
Nimevunja record. It's about breaking records wasee mazee.
But wewe ukweli hii ni cowboy gani? We would want to know what sort of dressing code this is.
You know when you have a stylist, you don't go into details. Una issue tu unasema cowboy.
Si pole basi.
Wewe na wewe, unajua hii suti yako ya ukweli. Sasa wanafikiri overdress. Wanafikiri overdress. Wazee, so Mombasa, kuna chef wa Mombasa ali break record ya kupika.
Yeah. Shh. Chef.
Kuna chef, eh?
Chef. It's something between a che and a she.
Eh? Mbona basi ni chief na si chief?
Stylist ni mzuri lakini stylist ni
Mbona ni chief na si
Jibu
mzuri lakini
chief?
hiyo swali.
kizungu.
Jibu hiyo swali. Mbona ni chief si chief? Na ni chef, na ni chef si chef.
Chef gani? Kama ilikuwa inafaa kwa chef, si wangeka SH. Mbona weke CH na ikuwe sh?
They decided itakuwa.
Na ngapi?
Aka break na 75.
72.
75.
72.
75. It was more than 3 days. So it was 75.
75.
Yes.
75.
Eh. Kwani alikuwa anapika?
Anapika.
Hiyo ndio hatujaambiwa.
Vitu mob. Apparently kuna recipes kadhaa, recipes kama 200.
Yeah.
Na alikuwa akitake a break ya 30 minutes every 12 hours.
Eh.
So after 12 hours ndio anakula break 30 minutes peke yake.
Yeah.
Alafu anaendelea kupika.
Kwani alikuwa anachemsha nini?
Sisi
Si kitu moja, ni vitu mob.
Oh, ni
but si sawa.
Do you know Butita's kinsmen walikuwa wanauliza mbona ni news?
Ni vitu mob.
Oh, shida kitchen.
Kupika kila saa mbona ni news?
Oh,
Ingekuwa ku break record ya kukula for 72
Yeah,
ati mtu
hours, for 75 hours, hiyo ingekuwa tofauti.
amefunja record ya kupika.
Ingekuwa ikue.
ati mbona wako tuambia kuna record inafaa kuvunjwa?
Unajua nyi wote, si wote ni maboy hapa na tunajua vizuri wanaume ndio wapike more than 10 minutes. By the way, kama kuna mwanaume pika more than 10 minutes.
Hey, wewe sio mwanaume.
Wacha tukwambie, unacheki uni chef ati ndio ameingia kwa Guinness Book of World Records sahi.
Ah. Eh.
Ukigoogle sahi top chefs in the world, kama the first 50 ni
Eh.
Men,
wanaume.
Hapana, wako job.
it's true.
Tunaongelea wanaume wako kwa nyumba.
No, no, no.
Wa kawaida.
Oh, juu
No, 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 no.
Tunaongelea wa kawaida.
wakiwa job waendagi nyumbani.
Chef unaifanya kaa.
By the way, hao wajoba wapikangi nyumbani.
Ngoja. Wase, hii ni ukweli.
Yeah.
Chef anaifanya kaa job. Hawa na mwingine, nyinyi sasa hapa.
Sisi maziwa hata haikai, maziwa inamwagika tu.
Eh.
Unakaa gai. Mpaka
Do
Dakika 5.
unajua
you know mpaka we devised means za tiweka mwiko juu ya nini?
Yako inamwagika.
Eri wewe, mimi nimeweka CCTV kwa kitchen, nimeangalia hapo.
Juu ya sufuria.
Saa maziwa muionea kwa TV.
My friend, mimi nishawaichemsha maziwa mpaka sufuria ilikuwa black.
Ikimwagika ndio niende.
Ah.
Yani iliisha,
Iliisha yote kabisa.
sufuria inaanza
ilimwagika, yenye ilibaki ikaisha.
Ndio ukarealize unapika
Like after, I think nilikuwa nikiwatch movie wakati ilifika anticlimax ile ya haya, nilikuwa na maziwa.
maziwa.
Eh. Ati maziwa. You know, but it's really a nini good thing what she did, because una imagine all those hours, 75 hours kwa kitchen.
But that's good news. That's a Kenyan.
Hauendi mahali, ni kitunguu saumu tu na tangawizi.
Mimi nishai spend 24, 48 hours kwa kitchen. Kuna time nilikuwa nalala kwa jikoni.
na huku hivyo.
Sawa. But that's good. Sawa, ni sawa. Lakini hiyo ni good
Sorry.
By the
news wase.
Sorry, yeah.
way, as much as yani kuna beef amekuja nayo.
Huyu ni personal. Ah, ni personal.
Amekuwekea.
Amekamna beef.
Ndio tupike.
Juu tuko kwa kitchen.
Ah, nitamwambia ile kitu Poze usema.
Uko down.
Kama unaweza tengeneza pesa juu ya kunitukana, wewe endelea tu.
Imagine anatengeneza.
But honestly, juu tumekuwa
Yeah.
Actually tutakuwa actually kwa census wanafaa weke specifically watu wa kuthrow shade kaa nyinyi ile ndio
tukiongea juu ya yes.
Yeah.
tujue watu watiaji Kenya, watu visirani ni wangapi.
But see, thing is, it's actually good when it's something positive.
Yeah.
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 Yeah, from Kenya. Kwa sababu personally I feel I've not traveled like you, Butita, but personally I feel like Kenya tunakuwaga na ushaicheki tukienda funky mashule, wase wa Jamu, wase wa Mangu walikuwa na kahe ase ni wa Mangu.
Always is. Mm. Yeah.
Na nyinyi mnawaangalia ni kama mkisoma mnataka kwenda Mangu. So Kenya tunakuwaga nako kakitu. Shida tu ni wizi na vitu zingine kidogo kidogo.
Yeah.
Oh.
However, we have positive things from watu wa kukimbia, from akina Rudisha, from
Kale ka unit.
Because in the same week kulikuwa na that ule mama, the lady who won the bodybuilders. Yeah, the one who was bodybuilding, and it was such a good thing.
Exactly. So it's
Na hizo ni good news zenye hazitembei kushinda bad news.
Yeah.
Eh. Ah,
Sahi utaambiwa tu juu ya pasi alisema utadu.
kuna good news. What?
Yeah.
Utadu?
Utadu. What?
Eh.
What? Utafanya? Do you know it was bad when I realized anaongelelea shetani?
Wase, by the aya, kuna good news ingine nafaa kuwapatia. Kuna good news ingine nafaa kuwapatia.
Yeah. Yeah.
Matiang'i has decided that on Saturday club zifungwe.
news.
Ai.
Okay, ni good news. Ukisema ni bad news unaonekana kwa TV. Utajua wewe ni mtu aina gani. Ndio wase waende wahesabiwe. So
Lakini
Ulisema wewe ni mzee wa Arsenal?
pia hiyo inafungwa.
Mbona unamalizia joke yangu?
Itazoea kufungwa. So on Saturday guys, endeni home mapema.
Hata pia itafungwa. Yeah. Yeah.
All clubs they have ordered.
You know what's strange about the census though? Wakenya tunateta kwa nini?
Okay.
Yani Wakenya, we have this thing of we always nini, hatutaki kufanya tu kitu yoyote gava imesema. We are just rebellious.
Oh, serikali ikisema.
So this is something that is done once in 10 years. It was done the last time in 2009.
Kwa hivyo serikali
Sijui ulikuwa wapi back then. Sa hiyo
ingesema opposite.
yes.
Ingesema opposite.
Zisifungwe. Wakenya wakasirika.
Wakenya mkunywe.
Twende nyumbani tuhesabiwe.
Mnatuambia aje tukunywe?
Ati wataki kutuhesabu.
But I think it's in order.
Ati this is discrimination.
But I think it's in order because honestly, vile amesema, the last time we did this is 10 years ago and it's only dakika kidogo hiyo story ishe.
10 years.
And story ni Q&A, unauliza swali unajibu. Sasa watu wanateta, "Oh, tutakuwa thirsty." Mtakuwa thirsty aje? Now see, that's in line. It is Q&A kwa nini kwa nyumba?
In fact, kuna msee alisema Busia boda ataenda kulewa Kampala.
Na Uganda.
Ataenda kulewa Uganda arudi.
Alafu arudi baadaye.
Do you know the worst thing about it, eh? Wanasema kwa news ni kama Matiang'i haonangi news. Ndio time afadhali waweke Kayafa kwa boda.
Oh, anasema kwa nini?
Hakuna Mkenya atakuja hii pande
But
But I think
ingine.
wase, this goes to everyone.
hesabu mbaya, yeah.
Be nice kwa watu wa census.
True.
Wakikuja
Oh yes.
Yeah.
wajibu tu. Kwach najua anko yako amekaa Nairobi juu ya census.
But also you addressing something online. Yeah.
Ni sawa.
Yeah.
Wacha isabiwe kwako,
Yeah.
I saw Mato addressing something online about the pre-listing.
usimrudishe mapema.
Yes, because yesterday I had no idea about pre-listing.
Yeah. Yeah.
Personally, I did not know.
Yeah.
And it so happened that very many people also did not know.
Didn't know. Yeah.
Yeah. So because tunajua mambo ya 24th, tuliambiwa story ya 24th.
Yeah.
Na tuko rada ya
Yes.
Yeah.
24th.
Yeah.
Then mtu tu anakaa na jinika, na jumper, na notebook, na kalamu, na nini, na chalk, na kalamu.
Mimi ni mtu wa census.
Mimi ni mtu wa census. Unaitisha ID, anaanza tu kucheka alafu ana flash to ID. So ikakaa suspicious because
Yeah.
Haikuwa.
nani ndio alikuwa nyumbani at that.
Kenyans were not told that there is someone who will be doing a
Yeah, they're not
Oh,
reconnaissance.
exactly.
jana kulikuwa na ka
Atakuja before.
So because as in hiyo press release haikutoka in good time, watu wengi zaidi wakuwe wanajua.
Yeah. Yeah. Yes.
But pia feel poa they didn't go everywhere.
So at least next time kukuwe na
Butita kwenye walikuja. Walikuwa wanaenda, kuna mitaa fulani walikuwa wanaenda. Butita ako walikuja.
Hawezi ingia kila mahali.
But this is the thing, yeah? This is the thing.
Unajua hii census huko ghetto lazima uingie ndani. Unajua huko ubabini unaweza hesabu na drone. Juu nyumba ziko scattered. Watu drone juu na kana paper.
Mi sijui pipeline watahesabu aje.
But I think it's very important we give
Ah, si ni hivi? Wamlambe.
Hawa ni watu 16 na mtoto.
Watu 16 now.
Now, I think it's very important we give proper, and that's why maybe watu wafai kukunywa, because unafaa kuwa at your 100. So you give proper information because it helps the government to plan.
yes.
Now, this is the thing.
To plan, yeah.
If they get the wrong information, this is what I'm thinking they did in 2009 up to now. They get wrong information, wana budget, it's for planning, wana budget, then wanaangalia hii pesa imetoka kutoka China hii.
Yeah.
Sasa tukichukua hii, hesabu ilifika nusu.
Tuko na watu wangapi?
Ilifika hapa.
Sisi tunajiwekea.
Na sasa unajua kuna
So unaona hesabu inaharibikia hapo. So tusiharibu hesabu yao.
So tunafaa kuonekana tuko wengi zaidi.
Tuko wengi ili kila pesa inaenda mahali na
Waibe kidogo zaidi ya ile wanaiba.
And also
ai,
Unajua ya kuiba lazima ibajetiwe pia.
ibajetiwe pia.
hakuna mtu ai wewe kwani hatuko, hakuna mtu anaiba.
Lakini watu pia wamesema like Mato unaweza agree mtu akikuja kwako ndio nijue kani wa ukweli wa census. Utadoubt kwanza, unamjuaje the first impression ya
Yeah. It's true.
Ilisemekana watakuwa na reflectors zitakuwa zimelabeliwa census, watakuwa na IDs, watakuwa na hiyo kits, hizo tablets, na lazima kukuwe na security personnel na mtu wa area ambaye
ID
Area elder.
anajulikana, either elder ama chief ama MCA wa ward, as in
Mwenye atatembea nao.
But you know, I'm really asking in Nairobi, I don't even know the person who lives right next to me.
si mtu mmoja tu hivi. Wewe hukufanya nyumba kumi?
Nitajuaje? No, I'm just asking, how would I know ati sorry.
It tells where he lives pia.
Yeah, why are you failing us bwana?
Hapana, sasa
Why are you failing us bwana?
So I'm saying, when I was looking at those things, the requirement that they have, they are so basic that na Kenya ni country ya River Road.
Kwach.
Hizo ni vitu zote mtu anaweza pata. Hata kama ni anapanga La Casa de Estate.
hata mimi nilipata za Lakasa.
La Casa de Census.
Yes, La Casa de Census anaweza wapangia tu watu wake. So I really hope it will be secure. And also those things that at after numbers wamemaliza kuhesabu, then we hear that they also played with numbers. Hapo pia we need this time, you know, it's bad to waste 30 minutes of your time where you would have been doing something else, alafu usikie kwa news ati walikuhesabu alafu wakajitengenezea numbers zao.
Wakajitengenezea. But mi nimeshika hiyo venye umesema elder, security personnel nini.
Lakini kitu
So nikiona mtu amekuja peke yake naongea Kiswahili sanifu, hakuna vile unaweza nihesabu na sheng ndakushuku.
Yeah. Ama uone mechanic amekuja na nini pia yako na koti ya census.
Ati oya ni aje?
but
Ati oh.
Ni watu wa census, hebu fungua.
kitu
Sensor zako ni faulty.
Ati gadhe mko wangapi kwa hii hao?
Njugush amesema, Kwache,
We Njugush manze.
Yeah.
kitu Njugush amesema ni very important. We need to also have faith in the system.
Yeah. Yes.
At least have ka faith kidogo in the system, because kuna sababu hii kitu inafanywa.
Yes. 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 True.
Inafanywa.
Tuikubali ifanyike, itoke, iende.
Yeah.
Tuingoje next 10 years from now tukiwa 410.
Your only civic responsibility is to be counted. Just be counted and to vote.
And to vote.
I mean,
Okay, sawa.
And to
for now. I meant for now.
Sasa unaona,
tax. And to tax.
To be taxed.
ona. So gava ikipanga census, kuna jamaa alikuwa amekwama kwa lift Kisumu.
Yeah. Ah. Yeah.
Same country, mipango ni tofauti.
Msee alikuwa kwa lift actually.
Sio msee, ni prison warden. Alikuwa mana wafungwa kwa lift.
Na si ni msee. Kwani
Okay, the interesting thing, kukwama kwa lift, watu hukwama kwa lift.
Every day.
The interesting thing about it was ati a prison warden alikwama kwa lift na wafungwa wanaenda kwa court.
it was more than 4 hours. Ah, hakuwa na wafungwa.
Oh, he was alone.
The best thing ni hakuwa na wafungwa.
That's at least he was like
But alifungwa ndani ya lift peke yake.
Ali experience kenye hufanya wengine wa experience.
So nashindwa ukijipata kwa situation kama hiyo, mimi sijai kwamba kwa lift na naomba sana sana isiwahi nifanyikia.
usiwahi. Yeah.
Juu ile wasiwasi nitakuwa nayo hapo.
Uko na claustrophobia?
Sasa una call watu unawaambia. Kro?
Close to, oh, you have to explain first what
Mimi
Sorry.
it is. The fear
kitu yote
Butita,
of enclosed
bro, kitu yote
Butita, our
spaces.
inaisha na phobia.
host.
Sinanga.
Butita.
Sijui orophobia, sijui photo
Na that's why hata huyu ni sober, ni teetotaler. Kitu yote inahusiana na phobia.
phobia.
Ay, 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 ay.
I'm sorry.
There's nothing phobia he does.
That was good. That was
Ah,
I'm sorry, I'm
good.
There's
sorry, I'm sorry.
wewe wacha.
nothing phobia he does.
I'm sorry.
Yeah, ilikuwa nafaa.
Thanks for coming wasee, Mato, thanks for coming Njugush, Kwach. That was TTT. See you next week again. Asanteni. Tupatane tena wakati mwingine baada ya kuhesabiwa.